Wewe sauti, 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 sauti.
Saidia makofi yako.
Sijaona kitu maana nimemuona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Hata kama sina kazi nimemuona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Hata kama sina ndoa nimemuona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Nimekuwa mgonjwa nimeona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Hata kama sina pesa nimemuona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana. Saidia makofi yako. Wamama wapi shangwe na vigelegele? Kwani sasa?
Hata kama marafiki wakinitenga niko na Yesu. Hata kama
Tuimbe na sauti. Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Kama nimelemewa namuona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Nimemuona Yesu mwenyewe.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Sijaona kitu maana nimemuona Yesu wangu.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana. Saidia makofi yako.
Nimekuwa nikitengwa nikamuona Yesu wangu.
Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Nilikuwa kwenye giza nikamuona Yesu wangu.
Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Nilikuwa nimefungwa nikamuona Yesu wewe.
Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu nimekuona.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu
maana. Ninasema mimi huyu nimemuona Yesu wangu.
Nimemuona Yesu mwenyewe sijaona kitu maana.
Watu wa makofi mko wapi?
Nimemuona
Yesu mwenyewe.
Kwa magonjwa
Nimemuona Yesu mwenyewe.
Kwa kutengwa
Nimemuona Yesu mwenyewe.
Sina kazi,
Nimemuona Yesu mwenyewe.
Sina ndoa,
Nimemuona Yesu mwenyewe.
Sina pesa,
Nimemuona Yesu mwenyewe.
Sikusoma,
Watu wa makofi, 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 makofi.
Nimemuona Yesu
Akinilinda, Yesu Akiniongoza,
Nimemuona Yesu mwenyewe. Nimemuona Yesu mwenyewe.
Akinitetea, Yesu Anaweza, Yesu.
Nimemuona Yesu mwenyewe. Nimemuona
Yesu mwenyewe. Wapi shangwe na vigelegele? Kwenda, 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 kwenda.
Leo hii niko hapa kwa ajili ya kutia moyo. Huenda kuna mambo fulani umepanga na itafanikiwa. Huenda kuna shughuli umetarajia ifanikiwe na bado. Niko hapa kukutia moyo kwamba usione wanadamu tena, usione adui yako tena, usione watu wasiokutakia tena, usione wale watu wanaokusengenya.
Ndio.
Wewe chukua hatua ya kumwangalia Bwana. Unapomwona Bwana, ni imani kwamba chochote unachotamani ulimwengu huu utakipokea. Sasa ni lazima uachane na vitu vya ulimwengu ambavyo vitafanya uishi katika jina la Yesu Kristo. Lazima muone Bwana. Na ukitaka kuona Bwana, lazima mizigo ubebe ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, ni lazima uachane nayo. Ndiposa umuone Bwana. Ikiwa umebeba ulimwengu ndani mwako, hautamuona Yesu, kwa sababu Yesu hawezi kuja iwapo umebeba wanadamu ama majuto.